La kusema yani nawashukuru, sijui nitashukuru mpaka lini. Yani mimi nasema asante, yani Mungu awabariki
Ester Timoth Mapunda na Winifrida Christopher Mwenda ni watoto wenye umri wa miaka 5. Watoto hawa wakiwa katika hatua ya ukuaji walipata changamoto iliyopelekea ulemavu baada ya kupatiwa msaada wa utengamao kupitia shirika lisilo la kiserikali la World Vision. Watoto hawa wamepona.
kweli, yani wamenisaidia vya kutosha, maana nimezunguka mahospitali kule Dar es Salaam nilishindwa, lakini wamekuja kuniokota.
Katika makala hii tunaangazia mchango wa asasi za kiraia katika kumlinda mtoto na kuleta haki na ustawi wa mtoto. World Vision katika mkoa wa Iringa kwa kushirikiana na serikali wameweza kujenga miundombinu kwa watoto wenye ulemavu na kutoa kadi za bima ya afya kwa zaidi ya watoto 400.
Pia ukiangalia World Vision pia wameweza kusaidia katika ujenzi wa miundombinu ya usafi wa mazingira shuleni. Wamejenga pale shule ya msingi Ikungwe, wamejenga shule ya msingi ya Ufyambe, lakini pia shule ya msingi Igangidumu. Wamejenga miundombinu ambayo ni mizuri sana, ambapo awali ya serikali kama si halmashauri ilikuwa bado tunajongea kwa taratibu. Kama unafahamu uchumi wetu sio mkubwa sana kuweza kutatua kila tatizo la wananchi. Lakini ukiangalia pia wameweza kufanya hiyo miundombinu, lakini wamejenga zahanati ya kijiji cha Ufyambe ambayo sisi tulikuwa tumeishia kwenye boma, wenyewe wameweza kumalizia. Sasa ni juhudi ambazo ni kubwa kama shirika linafanya. Kwa upande hiyo ni sehemu tu, lakini kwa upande wa watoto ambao zaidi ya watoto 400 ambao wameweza kupata zile kadi za NHIF, wamewalipia na wanaweza kupata huduma za kiafya katika vijiji vyetu pasipo kutoa gharama za aina yoyote. Kwa hiyo ni success story ya World Vision katika halmashauri yetu.
Ester na Winifrida wanaendelea na maisha yao kama kawaida baada ya muujiza wa uponyaji.
Winifrida ilikuwa ni alizaliwa vizuri tu, ndani ya wiki 2 hali ikabadilika, akawa ni wa kuugua kuugua mpaka mwaka 1.5. Kwa hiyo akawa hali hanywi hanyonyi. Baadaye tukahisi atakuwa na uti wa mgongo, kupeleka hospitali tulizunguka, lakini ilishindikana. Baadaye akawa ni mtoto ambaye ukimkalisha hawezi kukaa, ni mtoto wa kulala tu, hata ukinyanyua akawa ni mtu wa mifupa ilikuwa haina nguvu. Lakini baadaye tukapeleka hospitali moja, akampa dawa, alikunywa dawa lakini bado kutembea hakutembea. Kwa hiyo nimekaa na Winifrida kwa miaka 3 kuelekea 4. Ndipo hapo nilipopata neema ya kupata shirika moja la World Vision kunisaidia baiskeli. Kwa hiyo waliponisaidia hiyo baiskeli World Vision, ndio ikawa sehemu ya Winifrida kuanza hatua ya kutembea.
Shirika la World Vision mpaka sasa limefanikiwa kuwa na miradi mitano, na katika miradi yake hiyo mitano, miradi yote mitano inafanya kazi katika kata mbili mbili. Mwanzoni mwa mwaka 2020 shirika la World Vision lilianzisha mradi wa kuwatambua watoto wenye ulemavu waishio katika mazingira magumu, na tulianza kwenye mradi wa Wasa na Kianga, ambapo katika mradi wa Wasa unafanya kazi katika kata ya Wasa na Lumuli, na kwa Kianga kata ya Kianga pamoja na kata ya Maboga. Tulifanikiwa kuwatambua watoto wengi ambao walikuwa na ulemavu, na tulikuwa tuko partner pamoja na watu wa CCBRT. Kwa hiyo shirika liliwaleta wataalamu wa CCBRT katika maeneo yetu ya mradi na kuwaleta wale watoto kwa ajili ya kuja kuangaliwa na wataalamu na kufanyiwa vipimo. Wataalamu wa CCBRT walivyowapima wale watoto, walibainika watoto 28 awali kwa miradi yote ya Wasa na Kianga wenye changamoto za ulemavu. Watoto wale wenye ulemavu wako waliopatiwa vitimwendo wote 28, lakini kati ya hao 28 watoto watano walionekana kwamba wanahitaji kupewa rufaa kwenda CCBRT Moshi kwa ajili ya matibabu zaidi.
Huyu Ester na tatizo lake la ulemavu na kichwa hicho, yani utosi ule ulikuwa haufungi, alafu kilikuwa kikubwa.
Sisi kama halmashauri tuna viongozi wa mitaa, wa vitongoji ambao hasa ndio ambao Wanatusaidia sana kuwabaini hawa watoto. Lakini pia katika kila kijiji kuna hao watoa huduma za misingi ambao kila kijiji wako wawili, ambao kazi yao na wale wanapatikana kwenye kijiji kile kile husika. Kwa hiyo wale ambao watoto wana ulemavu, kwa wao wanawafahamu zaidi. Kwa hiyo ni rahisi sana kuwaibua na kuwashawishi wale wazazi ambao wamewaficha watoto ili waweze kuwatoa. Lakini pia uongozi wa kijiji unawabaini hawa watoto kwa sababu ndio ambao wanafanya nao kazi kwa jirani zaidi. Na sisi kama halmashauri kupitia uongozi wa kata na uongozi wa halmashauri yenyewe, kwa hiyo hawa tunawaibua, ukishawaibua kule, lakini sisi tunawapa msaada zaidi.
Mpaka sasa kati ya hao watoto 28, watoto wawili wenye miaka 5 wote wanatembea, ambapo mmoja anatoka kata ya Wasa na mwingine anatoka kata ya Lumuli kwenye mradi wa Wasa.
Mtaalamu wa tiba kwa vitendo na mratibu wa huduma za vitimwendo CCBRT Moshi, Bi Neophita Lukiringi, anasema miongoni mwa sababu zinazoweza kupelekea mtoto kupata ulemavu ni pamoja na ukosefu wa chakula bora wakati wa ukuaji, kuumia kwa ubongo mtoto anapozaliwa kunakotokana na mama kuchelewa kujifungua, ama baada ya kuzaliwa kama atapata homa kali au kuanguka na kuumia ubongo.
Hawa watoto walikuwa na sababu mbalimbali. Kuna wale ambao walichelewa tu kutokana na masuala ya nani, masuala ya kutokupewa chakula bora, ambao sasa tuliwashauri na kuwapatia vifaa, naona walienda wakafanya vinavyotakikana, watoto wakaendelea, wakaacha wiki sasa wakatembea. Na wengine kama nilivyokwisha kukuambia, ubongo wao uliumia, lakini haukuumia kile kiasi kikubwa cha kumfanya ashindwe kunani, uliumia kiasi kidogo ambacho pamoja na vifaa na mazoezi machache tuliowaelekeza wale watoto waliweza kutembea. Lakini kwa wale watoto ambao waliumia kiasi kikubwa kwenye ubongo wao, hao ni bado wanaendelea na mazoezi na vifaa, bado wanaendelea kuvitumia.
Kifedha, kiuchumi, nilitupa sana hela lakini sikupata nafuu. Niliathirika kwa sehemu kubwa, maana kwamba sasa mtoto ni kitu gani, mbona hivi mpaka amefikia kiwango hiki hapa, na shule itakuwaje jinsi ninavyomuona, naona kwa kweli. Lakini nikawa najitia moyo kwa Mungu kwamba Mungu siku moja atanikumbuka, atafanya jambo.
Kitu kinachosababisha baadhi ya wazazi wanafeli kuwafanyisha mazoezi, ishu kubwa ni kwamba uelewa wa wazazi. Baadhi ya wazazi wamekata tamaa na watoto wao.
Najitahidi mwenyewe saa ingine kumtengenezea lishe chakula, pia kuchanganya, kutokuweka mboga moja moja tu. Kwa mfano maharage lazima niweke na mboga za majani. Kama kuna nyama basi na kitu kingine na tunda pia najitahidi kumpatia.
Kwetu sisi World Vision yana tafsiri nzuri ambayo iko very positive, kwa sababu sisi tunaamini kwamba kuwepo kwa World Vision kwenye eneo ni kuleta uhai kwenye maisha ya mtoto. Kwa hiyo kama watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu, tena watoto wenye ulemavu walikuwa wanafichwa, lakini kwa kuwepo kwetu sisi wamepata nafasi kwenye jamii.
Kwa majina naitwa Johan Musa Lubava, ni mwalimu wa Ester. Ester kwa maendeleo yake ni mazuri sana. Mwanzoni alikuwa ni msumbufu, hata ukimwambia kitu ukimwelekeza haelewi, ila kwa sasa anaweza kakuelewa. Ukimwambia hicho acha, anaacha, na anapenda sana kuchezea vitabu na kucheza pamoja na wenzake.
Mwongozo wa Taifa wa Utambuzi wa Mapema na Afya Stahiki kwa Watoto wenye Ulemavu unaeleza kuwa tafiti zinaonyesha ulemavu unaweza kuzuilika kwa 80%. Pia imedhihirika kuwa utambuzi wa mapema wa ulemavu kwa mtoto unaweza kupunguza makali na athari za ulemavu ukubwani. Na katika makala hii tumeona utambuzi wa mapema ulivyosaidia mtoto Ester na Winifrida kuweza kupona na kurudisha tabasamu yao.
Haya, nenda.